Mtazamaji wa Soma Vitabu TV, leo tena kupitia kusoma vitabu tunakuletea jambo jipya ambalo huenda ulikuwa hulifahamu, na hili ni kuhusiana na teknolojia au matirio yaliyotumika kujenga mnara wa Babeli. Mnara huu wa Babeli ambao umejengwa zaidi ya miaka 4,000 kabla ya Kristo, ulijengwa katika hiyo nchi ya Shinari, na injinia wa huu mnara alikuwa ni Nimrod. Ikiwa unapenda kusoma Biblia utafuatilia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 na utapata na kugundua jinsi ambavyo mnara huu ulijengwa. Sasa usisahau kusubscribe, gonga hiyo alama ya kengele, hilo neno subscribe bonyeza, ili ujihakikishie kupata masomo mengi yanayokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. Sasa huu mnara Biblia inasema ya kwamba ulijengwa, anasema Nimrodi pamoja na wale wajenzi wake walikuwa wanatumia matofali badala ya mawe na walikuwa wanatumia lami badala ya chokaa. Huu mji au hili jengo kubwa lilikuwa na zaidi ya hekari 80 hivi. Kwa hiyo ukikalkulate katika hizo square meter utapata ni square meter nyingi za kutosha. Ilikuwa ni eneo pana sana. Sasa Nimrod huyu ambaye alikuwa ni mtu maarufu sana katika kipindi hicho, lengo lake ilikuwa ni kuwafanya watu wakae mahali pamoja, lakini wasije wakatawanyika katika uso wa nchi, na walidhani huenda mafuriko yangekuja kwa mara nyingine tena, maana ni muda mfupi tu umepita ndipo wanaanza mchakato wa ujenzi wa mji huu. Sasa hii teknolojia tunaambiwa ilikuwa ni teknolojia ya ajabu sana. Kuna kitabu ambacho nimekisoma kinachoitwa The Encyclopedia of Ancient Archaeology. Ukikitafuta hata katika mtandao utafuatilia mambo hayo. Wanachambua ya kwamba katika archaeolojia mji huu uligunduliwa na matirio yaliyotumika yalikuwepo mpaka wakati huo, na vitu vikubwa vilivyotumika kutengeneza nimeshakwambia ilikuwa ni lami badala ya chokaa pamoja na matofali badala ya mawe. Sasa nikueleze kwa kina kuhusiana na haya matofali pamoja na hii lami waliokuwa wanatumia. Nikianza na haya matofali. Matofali ambayo yalikuwa yanatumika, walikuwa wanachukua udongo wa clay au mfinyanzi, clay soil, walikuwa wanachukua kokoto, walikuwa wanachukua limestone, lakini pia walikuwa wakichanganya na maji na kisha wanafyatua, na wanapofyatua wanazirundika, wanachochea moto katika joto la kuanzia 550 mpaka 600. Kwa hiyo utaona tofali ambalo lilikuwa linatoka hapo lilikuwa ni gumu sana, na inasemekana hili tofali lilikuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu zaidi ya jiwe au miamba ya aina nyingine. Lakini kwa upande wa lami ambayo waliokuwa wanatumia, katika Kiingereza hii lami waliita asphalt au wengine wanaita neno bitumen. Hii bitumen yenyewe ilikuwa ni mchanganyiko ulikuwa ni mchanganyiko wa sand, gravel au kokoto, lakini pia kulikuwa na crushed stone pamoja na hydrocarbons, ambazo hydrocarbons zenyewe ndizo utazipata kwenye bitumen yenyewe. Sasa hii lami ndiyo iliyokuwa inatumika kuunga katika yale maungio, zile wanaziita nini, aggregate kati ya tofali na tofali, ndiyo iliyokuwa inatumika kuziba zile nyufa katika ujenzi wa yale matofali. Kwa nini walitumia lami badala ya chokaa? Chokaa na yenyewe ilikuwa ni teknolojia kubwa na ilikuwa ni nzuri, lakini lami ilionekana kuwa bora sana na jengo hili lilitazamiwa kuishi milele zote.
Kwa hiyo wana akiolojia walipogundua mahali ambapo mji huu ulijengwa, ubora wa yale material ulibaki vile vile, ulikuwa haujapungua hata kidogo. Kwa hiyo basi teknolojia hiyo ndiyo ambayo waliitumia, na kwa kadri ambavyo ujenzi ulianza chini, wanakiolojia wanasema ya kwamba katika hicho kitabu nilichokwambia, ile basement walitumia mawe, yalikuwa ni aina ya miamba migumu sana waliokuwa wakichukua milimani wanaweka mahali pale, lakini ile structure au ule ukuta structure yote kuanzia kwenda juu, ndipo walikuwa wanatumia aina hii ya matofali walioitengeneza na kuichoma. Lakini aina hii ya haya material pia ilitumika katika ujenzi wa baadhi ya miji mingine maarufu kama ukuta wa mji wa Babeli, ukuta wa mji wa Yeriko. Walitumia pia kujengea mahekalu ya wafalme mbalimbali katika miji yao. Kwa hiyo teknolojia hii ilikuwa ni ghali na ilipatikana kwa nguvu ya kutosha, haikuwa kawaida. Inasemekana hata mji wa Ninawi pia teknolojia namna hii iliweza kutumika kujenga ukuta wa mji wa Ninawi. Na miji mingi katika wakati huo, hasa katika yale maeneo ya Mesopotamia au katika Iraki ya leo, miji yote ilijengwa kwa kuzungushiwa ngome ngumu sana ambayo haikuwa rahisi kwa adui kuweza kupenya. Kwa hiyo matofali haya basi waliyaita burnt brick au mud brick, sun dried brick. Yote hayo yalitumika katika ujenzi wa mnara huu wa Babeli. Karibu sana uendelee kujipatia maarifa haya. Leo nimeona nikwambie hivyo, maana watu wamekuwa wakiuliza sana, hivi ni aina gani ya teknolojia au ni material yapi yaliyotumika kujenga mnara wa Babeli? Mungu akubariki sana. Subscribe uendelee kupata taarifa zaidi.